Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Samat Mufti Tanzania Dr. Sheikh Abubakar Zubeir Ali Mbwana, mbele yako kama unavyoona pana hii kundi ya mashekhe, ndani yake wako mashekhe kutoka India, lakini vile vile mashekhe kutoka mikoa mbalimbali, wote kwa maelekezo yako katika ule mwendelezo wa kufanya ijtimaa mbalimbali katika mikoa na wilaya ili kuweza kuongelea mmomonyoko wa maadili, lakini vile vile namna gani watu wote watarudi katika amri ya Allah pamoja na utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili wawe na dini kamili katika maisha yao na waweze kufanya kazi itakayoleta usalama, itakayoleta amani, lakini vile vile itakayowezesha watu wote warudi katika maadili mema. Alhamdulillah, kundi hii inaondoka kesho asubuhi kuelekea Namtumbo, na pale itakaa kwa muda wa siku 3. Watafanya ijtimaa katika msikiti wetu wa wilaya Namtumbo, na mashallah shekhe wa wilaya yuko tayari kuwapokea, ameshafanya maandalizi yote, lakini pamoja na shekhe wa mkoa wa Ruvuma naye vile vile atakuwa pale na makatibu wao wote wako pale. Alhamdulillah, tunakushukuru sana Mheshimiwa Mufti, pamoja na kuwa umetoka katika safari nzito, safari ya Uingereza, lakini ukasema siendi kwanza kuripoti ofisini, siendi mimi kupumzika, kwanza nataka niondoe ikundi. Kwa hiyo alhamdulillah, sisi tunashukuru kwa maelekezo yako hayo na vile vile kwa kutuhimiza sisi vijana kufanya kazi hii, na tunakuombea Allah Subhanahu wa Ta'ala akupe umri mrefu wenye afya njema ili uendelee katika kutuhimiza sisi kufanya kazi hizi za kheri. Jazakallah khair.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Amma ba'd. Kwanza nimshukuru moja kwa moja mkurugenzi wa tablighi na da'wa makao makuu ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, Alhaj Arifu Suria, au ukitaka kumfahamu kwa haraka Usama. Huyu anafanya kazi kubwa sana katika idara hii ya da'wa na tablighi, na kila akimaliza kazi anaanza kazi nyingine. Na nimekuta maandalizi makubwa baada ya kurudi Uingereza ya kupeleka kundi huko Ruvuma, sehemu ya Namtumbo na nyingine, kwa ajili ya kwenda kufanya dawa na tablighi. Kwa kweli, kabla sijaingia katika shughuli za baraza wala sijarudi ofisini kwa shughuli zangu za kawaida za siku zote, nimeona tuliondoshe kwanza kundi hili lielekee Ruvuma na Ntumbo kwa ajili ya dawa na tablighi. Na ndani ya kundi hili ambalo tunalipeleka kuna mashekhe mbalimbali waliomo ndani ya nchi, lakini tuna mashekhe wageni waliotoka Pakistan ambao wanasaidia kazi ya dawa na tablighi kwa watu wetu na kwa Waislamu wetu, kuwahusia mambo ya uchamungu, mambo ya kukaa vizuri, mambo ya maadili, mambo ya kujipanga na kujipamba na akhlaq alizokuwa nazo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hasa ukizingatia tumo ndani ya mwezi huu wa mfungo sita. Kwa hiyo ninamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafikishe salama safari yao, wafanye vizuri kazi yao kama tulivyowatuma, na Mwenyezi Mungu awarejeshe salama hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kujiandaa na shughuli nyingine. Wasia wangu ni kwamba wafanye kazi kwa juhudi, wafanye kazi kwa kuwaelekeza Waislamu mambo mazuri, lakini wasikose kuiombea nchi amani na utulivu na kumwombea rais wetu, mama yetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan Dokta, kutokana na kazi yake kubwa anayoifanya. Lakini waombee vile vile viongozi wengine wanaomsaidia na waombee viongozi wa baraza. Mwenyezi Mungu awape taufiki na sadadi na sawabu katika kufanya kazi zao za kidini, na washirikiane kule na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Mpango huo anao mkurugenzi wa dawa na tabligh Alhaji Arifu Suria, kwa sababu anajua taratibu za kibaraza. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Awajalie safari njema na warudi salama. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.